الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na mlango wa 39 katika kitabu Riyadhu Salihin, babu haqqul jari, mlango unaoelezea haki ya jirani, wal wasiyatu bihi, na wasia uliokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kutendewa jirani huyo. Tumesoma hadithi mbili katika mlango huu na insha Allah tutaondokea katika hadithi ya tatu. Hadithi ya tatu, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, wallahi la yu'minu, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu haamini. Wallahi la yu'minu, kwa mara ya pili akasema tena Mtume, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu haamini. Wallahi la yu'minu. Kwa mara ya tatu akarisha tena Mwenyezi Mungu Mtume maneno hayo hayo, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu haamini. Qila, kwa kuwa hicho ni kiapo na kaapa mjumbe wa Mwenyezi Mungu na halafu amekariri mara tatu, pakasemwa kuulizwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man ya Rasulullah, ni nani huyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unayemwapia mara tatu kwamba haamini, na kama kaamini imani ndogo sana alionayo au hana kabisa, nani huyo? Qala, Mtume akajibu kwa kusema, asiamini nilimwapia mara tatu, alladhi la ya'manu jaruhu, ni yule ambaye hapati amani jirani yake, bawaiqahu, na yale madanganyifu yake na zile khiana zake na zile khadaa zake, yani hata jirani yake aliye karibu na yeye anamfanyia ghilba hizo. Huyo kwa hakika anakuwa haamini hata chembe, haidhuru anayafanya matendo yanayoonekana dhahiri yake kwamba mtu kaamini, kama kuswali vile na kufanya ibada mbalimbali, lakini kwa kiapo cha mjumbe Mwenyezi Mungu haamini, haamini, haamini. Nani huyo? Mtume akajibu, alladhi la ya'manu jaruhu, ni yule ambaye hapati amani, hasalimiki jirani yake, bawaiqahu, na yale mambo ambayo ni ya khadaa kutoka kwake. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa juu yake na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika masimulizi ambayo ni ya Muslim peke yake bila ya kuungana na Bukhari, qala, imekuja hadithi kauli ya Mtume amesema, La yadkhulu aljannata, badili ya la yu'minu. Imekuja hadithi nyingine, la yadkhulu aljannata, haingii katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Man la ya'manu jaruhu, yule mtu ambaye hapati amani jirani yake na bawaiqahu, mambo ya khadaa yake. Khadaa zimekuwa nyingi mpaka jirani naye vile vile haipati salama kwa khadaa ya jirani yake. Kalimatul bawaiq, neno hili bawaiq, alghawailu ni mambo ya khadaa pamoja na washururu na shari, yani hapati salama jirani kutokana na vitendo vibaya, kudanganywa, kuambiwa uongo, akikopwa harejeshewi tena, anadanganywa, anaghilibiwa, halafu anafanyiwa ya shari. Mtume kamkataa mara tatu tena kwa kiapo kwamba mtu huyo imani iko mbali na yeye. Anaweza kuwa Muislamu, anabaki na Uislamu wake, lakini imani iko mbali. Vitu viwili hivi ni tofauti, imani na Uislamu. Anaweza mtu akawa Muislamu lakini imani ikawa pungufu kwake au hana kitu. Uislamu una nguzo zake tofauti tano, lakini imani ina nguzo tofauti na hizo za Uislamu, nazo ni sita. Nairejea kidogo hadithi. Wa an Abi Hurairata, hadithi ya tatu hiyo, na kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qal, ya kwamba mjumba Mwenyezi Mungu amesema, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, na apa kwa Mwenyezi Mungu haamini, na apa kwa Mwenyezi Mungu haamini, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu haamini. Qila, pakasemwa kuulizwa Mtume wa Mungu, man ya Rasulallahi, ni nani huyo anoapiwa mara tatu na wewe kwamba haamini? Inakataliwa imani yake kama hivyo? Qala, Mtume akajibu, alladhi, huyu ni mtu ambaye la ya'manu jaruhu, hapati amani jirani yake, bawaiqahu, na mambo yake mabaya, kuanzia khadaa na shari mbalimbali. Kama mtu anaishi hivyo jirani yake, basi imani iko mbali na yeye. La yu'minu, la yu'minu, la yu'minu bil qasam. Ni maneno mazito, ni maneno makubwa kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Anakataliwa mtu imani hivi hivi, haamini, haamini, haamini kwa kiapo. Kumbe katika Uislamu ibada zake si kutoka msikitini tu, si kufunga saumu tu, si kutoa zaka tu, bali katika mambo ya kuishi na watu vile vile ndio panapo Uislamu, ndio panapo uzito hapo kabisa. Vipi mtu anakaa na jirani yake, vipi mtu anaishi na watu, hapo ndo panapo Uislamu wenyewe. Dini hii ndivyo ilivyo, dini hii ndivyo ilivyopokelewa. Ni tofauti kabisa na dini yoyote ambayo imefanywa na binadamu isiyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, inna dina inda Allahi alislam, hakika mfumo wa maisha unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu lakini ni ile dini iliyopata jina la unyenyekevu, dini iliyopata jina la kusalim amri, alislamu, unyenyekevu. Hivi ndivyo Mtume alivyokuja na ujumbe, anasema kwa kiapo, la yu'minu, la yu'minu, la yu'minu. Tena wallahi, alipoulizwa akajibu, alladhi la ya'manu jaruhu, ni mtu ambaye hapati salama jirani yake, bawaiqahu, na mambo yake mabaya, kuanzia khiana, khadaa, maudhi mbalimbali, inakuwa imani haipo kabisa. Na takriban Waislamu sisi ndo tunavyoishi hivyo na majirani, kukerana, kuudhiana, kubughudhiana bila ya kujali mtu kabisa kama kamtendea vibaya jirani yake kabisa kabisa. Na ukisema ndio umejitafutia balaa na shakawa. Ukijaribu kurekebisha, kumwambia jirani yako kwamba hivi fanyavyo sivyo, hapo ndipo utapojitafutia balaa mtaani. Itakubidi unyamaze kimya, ndo salama yako kabisa, kwa sababu watu wako mbali na Uislamu, mbali mbali sana.
Labda Uislamu wa matendo ya sala, labda Uislamu wa kufunga, ama huo hauna wasiwasi, unafanywa na wengi. Lakini mtu hasalimiki kwa kuwa na Uislamu huo peke yake, lakini mpaka anapokuwa tayari ametimia katika jambo la kuishi na watu, hapo ndo panapo Uislamu, hapo ndo ibada na zende. Alhadithu muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ambayo imekuja kwa Muslim peke yake bila ya Bukhari, kauli imekuja badili la yu'minu, imekuja riwaya nyingine la yadkhulu aljanna. Hapa vile vile anakataliwa kwamba hatoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu abadan. Nani huyo? Man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye hasalimiki jirani yake na yale maudhi yake, mateso yake na mabaya yake na udanganyifu wake. Albawaiq, neno bawaiq kwa hakika alghawail ni mambo ya khadaa wa shurur, na mambo ya shari. Ajitahidi tu mtu kuutunza Uislamu wake na kuipalilia iwe nzuri imani yake kwa kujaribu kuishi vizuri, hasa na yule aliye karibu na yeye. Iwe jirani anaamini kwamba mimi nina jirani kweli Muislamu, jirani anaamini kwamba nina jirani ndugu, amkinai wawe pamoja kwa kila hali, kwa furaha na misiba, hakadha. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Kwanza, atahdhiru, hadithi inaweka tahadhari. Mtume hapa anaweka tahadhari min idha'il jirani, kutokana na jambo la kumuudhi jirani. Tahadhari kubwa Mtume anaitoa hiyo kwa tamko la kumkatalia imani mara tatu kwa kiapo, na vile vile kukataa kabisa kama hataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Maneno hayo ya Mtume kwa hakika at-tahdhiru ni tahadhari anapewa Muislamu min idha'il jirani, kutokana na kumuudhi jirani yake. Wa anna kafa sharri anhum, na kwamba hadithi inafundisha vile vile kuzuia shari kwa hao majirani zisiwafikie kutoka kwake yeye Muislamu. Jambo hilo la kuzuia mtu shari yake isimfikie jirani yake, min kamali liimanin wa karamil akhlaqi, ni katika ukamilifu wa imani na utukufu wa tabia. Kuzuia Muislamu maudhi yake, shari zake zisimfikie jirani, inaonyesha kwamba imani imekamilika barabara, na halafu anakuwa ni mtu ambaye anaweza akatajwa kuwa ni mtukufu wa tabia, ana tabia nzuri kama jirani amesalimika na maudhi yake. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili inayopatikana katika hadithi hii, al-idraru bil jirani, kuleta madhara kwa jirani. Qad yajurru ila al-kufri, kwa hakika huenda au bila shaka huburura kuelekeza kwenye ukafiri. Kafanya mara ya kwanza mtu, mara ya pili, mara ya tatu, au kama udhi jirani huyu na yule na mwingine, ikawa watu wote mtaani pale taabani na yeye. Kwa hakika mambo ya kuleta madhara kwa jirani, Muislamu aelewe, qad yajurru ila al-kufri, huenda au harfu qad, qad ni harfu tahqiqin, Mtume anayoitumia kwa kiapo, wallahi la ya'manu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Riwaya nyingine, la yadkhulu aljannata, hawezi kuingia peponi, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu. Kwa hivyo qad yajurru ila al-kufri, kwa hakika bila shaka maudhi kwa jirani, madhara kwa jirani huenda yakamburura mtu kwa nguvu, mwenyewe hajijui, anaingia ukafirini waziwazi. Wala isyani, na yakamburura mtu katika mambo ya maasi, almustawjibu adhaba an-nari, maasi ambayo yanaweza moja kwa moja kuwajibisha kupatikana kwa adhabu ya moto wa Jahannam. Wa na'udhu billahi min dhalika, sisi tujilinde kwa Mwenyezi Mungu na kuwaudhi majirani tukawajibishiwa moto au kuingia kwenye ukafiri moja kwa moja, hali ya kuwa matamshi yetu kwenye ulimi shahada zipo, lakini basi mtu anakuwa kafiri pamoja na matamshi hayo alionayo, pamoja na kusali kwake anakosali. Qad yajuru ila al-kufri, kwa hakika maudhi kwa jirani humburura mtu kwenda kwenye ukafiri.
Na mtu bahati mbaya mitaani humo hakuna jambo mtu analihusudu, anaona raha, hapati usingizi mpaka amkere jirani yake. Na madhara kwa jirani yanapatikana hata kwa kufungua mtu redio yake mwenyewe, TV yake mwenyewe ndani, lakini kwa sauti ya maudhi, high volume. Unapoweka sauti ya mwisho ukaona hakika kwamba jirani yangu anapata maudhi, pengine kule aliko ni mgonjwa taabani, hawezi kusikia zogo, unasababisha aathirike, unasababisha adhurike kwa sababu ya starehe yako mwenyewe. Sasa tumfikirie na yeye vile vile kwamba sasa hivi anataka kulala huyu, mchana kutwa madude, maspika yamefanya kazi, madisko, ghasia moja kwa moja. Angalau basi usiku kidogo akumbuke yule jirani kwamba sasa hivi kidogo mtaani wanataka kulala watu tena. Mchana wametustahimilia na kutuambia kitu hawawezi hawa, wanajiogopea watatokanwa. Au wakati ule maskini ya Mungu anataka kuinuka angalau afanye ibada, angalau amtaje Mola wake, hapa anatajika. Zogo atalofanyiwa hakiingii kitu akilini wala mazingatio hapati. Kwa hivyo Muislamu ajijue hata kufungua redio yake na TV yake kwa sauti ya nguvu kumudhi jirani, na maudhi ya jirani yale hupelekea mtu kuwa kafiri au kutenda maasi ambayo huwajibisha moto. Si lazima mtu aingie kwenye akbaril kabair katika mambo yajulikanayo. Tayari hapa hii imeingia vile vile katika akbaril kabair, yale yanayoeleweka, kuua, kusema uongo, kuzini, mambo ya liwati yanaeleweka waziwazi yale. Kuna mengine haya ni ya kawaida ambayo tunayafanya kila siku, maudhi kwa jirani. Tayari nayo vile vile kwa kiapo cha Mtume, madhali imekuja kiapo cha kukataliwa mtu imani yake, kiapo cha kutokuingia peponi, hii ni akbar kabair vile vile, maudhi kwa jirani. Itakuwa jirani haoni pahala pa kwenda kukuna nazi ila kwenye baraza jirani yake, na baada ya kukuna nazi pale haji na fikra kwamba nitachafua nchi ikao chafu, nimfagilie mwenye ataka kitako hapa apumzike. Zogo moja kwa moja, wataacha watu nyumba zao huko kwenda kuzungumza maneno yasiyofaa, maneno ya matusi, wanakuja zao mpaka chini ya dirisha la jirani yao. Hapo ndo pahala pazuri pa kutukaniana. Yuko ndani na mama yake mzazi, yuko ndani na nomstahi, yuko ndani na mkewe, yuko ndani na watu wageni kapata nje, chini ya dirisha, ikiwa barazani, ikiwa wapi, anasikia maneno ambayo hayafai kusikilizwa na wale ambao wanawastahi. Haya ni maudhi ambayo yanampelekea mtu kuwa kafiri, matendo haya na kufanya mambo ya maasi ambayo yatamwajibishia moto. Hiyo ndiyo hadithi ya tatu, na sasa tunasogea katika hadithi nambari 4 katika huu mlango wa 39, babu haqul jari wal wasiyatu bihi, mlango unaofundisha haki ya jirani na wasia uliokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume Mwenyezi Mungu kutendewa mambo jirani huyo. Haya ni mambo katika mambo ya muamalati, ya kutendeana watu, mambo ya kuishi pamoja. Uislamu unamfundisha mtu kuishi na watu. Hautosheki Uislamu na mtu kufanya ibada yenye maslahi ya peke yake tu, awe na mambo na maslahi ya jamii. Hapo ndo anapokuwa imani yake imekamilika, Uislamu wake umekamilika. Uislamu unamjali mtu kwenye utu vile vile. Hana utu, basi ibada vile vile zinakuwa zina uzito. Sheti iwe na utu vile vile anao. Sheti iwe watu wako tayari kumlilia hali, kumpigania, kumtetea wakati wowote ambapo anaonekana kwamba anafikwa na shida, ana maradhi, watu wako tayari kumgharimia, kumhudumia, kumsafirisha ikiwa asafirishwe, kwa sababu ya utu wake alionao. Hawatofika staji kama hiyo watu ikiwa hawakugundua utu wa mtu, bali watafurahi akifikwa na maafa kwa sababu wamechoka naye. Lakini dalili ya watu kumshughulikia mwenzi wao ina maana wamepata utu kwake yeye, ihsani ambao hawawezi kuisahau, wanalipa wema. Sasa huo ndio Uislamu. Uislamu kwa hakika tutakuta katika hadithi nyingine, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli yule ambaye wanasalimika au wamesalimika Waislamu wenziwe kutokana na maovu ya ulimi wake, hasemi vibaya kwao, na vile vile wamesalimika Waislamu wenziwe kutokana na shari ya mkono wake, kupiga, kunyang'anya, kuiba. Hadithi ya nne, wa anhu, na kutokana na huyo huyo sahaba tuliomwacha nyuma, Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema Abu Huraira, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema. Sasa hivi Mtume na wahutubia wanawake, lakini si jambo ambalo linawahusu wanawake peke yao, bali hii khitabu imekwenda kwa wanawake kwa sababu labda imeonekana dharau kwa wao kwa hii amri inakuja sasa hivi ni nyingi zaidi. Pengine imeonekana kwa wanawake mbezano na msengenyano kwa majirani na jirani yake, pengine kwa wanawake wamekuwa mkubwa zaidi, kukogana, kuonyeshana mitindo, kupikuana katika vyakula, katika maisha, pengine wanaume hawana sana. Inaonekana kwamba wanawake pengine watakuwa nayo sana mambo hayo. Mtume sasa anahutubia wanawake moja kwa moja kuambia, ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu, kama kweli upo Uislamu katika nyoyo zenu, la tahqiranna jaratun, asidharau jirani mwanamke, lijaratiha, kumfanyia jirani yake mwenziwe mwakike wema, asiudharau wema huo, walau hata kama ni mdogo vipi, wema huo umelingana na firsina shatin, kumpa kijifupa cha mbuzi hivi ambacho hata hakina nyama kilichojaa, basi tukahisi jirani yangu kwa hakika anapata tabu na wanawe, hata kwa chakula si kwa mbiki teweo. Basi yeye anajiwezaweza kidogo, akapeleka kijifupa angalau kimekonda konda, hakina nyama nyingi, lakini watu watapata kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutwa ile siku yao itamalizika kwa usalama, watapata usingizi, watashukuru kwa Mwenyezi Mungu na wataomba dua kwa jirani yao yule. Asiudharau mtu mwanamke kumtendea wema jirani yake mwanamke mwenziwe, hata kama ni kumpelekea kifupa cha mbuzi, firsi na shati. Hadithi hii muttafaqun alaihi, imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Kwa hakika hadithi kama hii taqaddama alhadithu, imetangulia hadithi kama hii fi babi kathratu turuqil khairi, katika mlango uliopita nyuma, mlango kubainisha nyingi njia za khairi. Tumewacha siku nyingi sana nyuma mlango huo. Hadithi hii katika mlango babu fi bayani kathrati turuqil khairi inapatikana katika nambari 8, hadithi yake ya 8, ambayo katika vitabu vingine inapatikana hadithi hiyo katika nambari 124 kuanzia mwanzo wa kitabu 124. Ama katika mlango wenyewe huo hadithi ya 5, hadithi ya 8. Kwa wale wenye vitabu vya Nuzha Al-Muttaqin imeandikwa hadithi ya 5 chini ya nambari 121 kwa makosa ya chapa tu. Nilipongua kuihakikisha kuicheki, la, nikagundua katika kitabu changu mimi, sijui katika nakala nyingine, ya kwamba hadithi haiko nambari 5, iko nambari 8, na kama kuanzia mwanzo wa kitabu basi iko nambari 124 badala ya nambari 121. Asikafungua mtu, mbona akasema nambari kadhaa kadhaa, halafu akafungua hakuikuta. La, ni kwamba iko nambari 8 badala ya nambari 5 na nambari 124 badili ya nambari 121. Unahesabu hadithi kuanzia mwanzo wa kitabu utaikuta katika nambari 124. Katika baadhi ya vitabu wanaandika hadithi nambari hizo mwanzo wa kitabu mpaka kuendelea. Iko hadithi hiyo imekuja, shaizungumza nyuma. Na katika kuongezea kidogo faida zake kwa hapa tulipo maudhui hii, wa afada huna, ikafidisha hadithi hii kwa hapa istihbabu tabadulil hadiya. Hapa Mtume anaonesha pendekezo au mwenendo anasunisha wa kupelekeana watu vijizawadi zawadi baina aljirani, kati ya jirani, inakuza udugu, inakuza mapenzi, inawafanya wawe kitu kimoja. Bughudha na chuki na mafundo ya nyoyo yataondoka mara moja tu kwa watu kupelekeana pelekeana. Mtume anasema tahadu tahabu, peaneni hidaya, peaneni zawadi, mtafuta mapenzi na itaondosha mafundo mabaya mabaya ndani. Usizuie mkono ikawa wewe na wewe tu na chako na chako tu, hapana. Ukipata neema tu kumbuka jirani yako vile vile. Umetoka shamba, umepata vijichungwa chungwa paka chazima hivi, chukua mawili matatu, peka kwa jirani.
Navuta udugu, utadharau kitu kidogo tu, lakini kwenye moyo wa mtu kwa hakika unamtengeneza vizuri, na kama kuna azma mbaya pale pale unamsafisha. Na kwenda shamba mpata vijihogo kidogo, basi jirani yako simsahau. Alimradi hivyo ndivyo inavyokuwa maisha ya binadamu, ndivyo inavyokuwa, hususan kwa wale waumini wa dini ya Kiislamu. Hivyo wao ndo wawe mfano kabisa kabisa katika maisha haya. Anasema istihbabu tabadulil hadiyati, hadithi inaonyesha pendekezo au mwenendo wa kubadilishana viji zawadi zawadi. Huyu kampelekea hichi na yule naye anasema kwamba sikubali, nitalipa na mimi japo siku ya tatu, na sisi tutakwenda kwetu vile vile, tuna neema ya nazi sisi, tukipata jangusho letu na nitawapelekea nazi 10, wapikie siku mbili tatu. Pendekezo la kubadilishana viji zawadi baina aljirani, kati ya majirani, mahma qallat, kwa vyovyote itapokuwa ndogo zawadi hiyo usidharau. Kuna amri ya Mtume, kuna wasia wa Mtume. Wewe fanya wema huo na Mwenyezi Mungu anauandika, anaujali. Mtume anasema ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishikki tamratin, na iwe ndogo namna gani, hata kama ni nusu ya koko ya tende, basi mpe mtu hidaya. Si una kitu, una koko moja tu, ichane katikati koko moja, nusu kampe jirani yako. Taib, sikwambii tena vitu vinaharibika ndani, si vizuri kabisa kabisa kuona jirani kaja kapiga hodi pale, imetokezea bahati kaona katika mastoo kule nazi zinaozeana zinaharibika, machungwa anapigiwa mbwa na majirani hohe hahe kule wanajulikana, oh, wataweka roho mbaya sana, oh, yanafika kuharibika, anapigiwa mbwa. Hakusema hata manake hivi kumpa jirani, hata watoto hivyo wanarondea, wanakuja wanafukuzwa na hivi na hivi. Unaanza kuweka vitu vibaya kwa jirani yako, anaweka uadui, na kwa Mwenyezi Mungu baraka inafutika futika. Halafu Uislamu unakuwa na kasoro kubwa kwa kutokumfikiria na kumtendea wema jirani. Hivi ndivyo Mtume alivyowahutubia wanawake, ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu. Pengine tabia hizi zawezekana kwa baadhi ya wanawake zikawa zipo. Atahusudu mwanamke labda kujiproud, kujidai kwa maisha alionayo yeye na mumewe, high life, na jirani yake, na kumsema sana, hana kitu, anaazima, anaomba na hivi na hivi, wamelala siku ya tatu leo hawajapika kitu. Pengine kwa wanawake gugu kama hilo lipo, na ndiyo maana kitabu ikaenda moja kwa moja kwa wanawake wa Kiislamu. Tayib, au pale Mtume alipoulizwa kwa nini nasema hivyo wanawake wanahutubia hapa direct, Mtume alijibu, nimekuoneni wengi zaidi katika Jahannam. Safari yangu ya Miraji nilipokwenda nimeonyeshwa wanawake katika umati wangu wanaingia wengi zaidi motoni. Basi hilo swala limekwisha, msiniulize mengi sana, nimewaona wanawake wengi sana. Tayib, walfirsan mahma qallat, hata kama itakuwa ndogo namna gani, walau firsan, hata kama ni mfupa. Wa kalimatu firsan, neno hili firsan hili azmun, huu ni mfupa, fihi, ndani ya mfupa huo, qalilun min allahmi, kuna nyama kidogo tu, wala haukujaza sana mfupa wenyewe, lakini kwa kuwa anapewa jirani, Mwenyezi Mungu anauthamini sana mfupa ule. Fihi qalilun min allahmi, mfupa ule ndani yake mna nyama kidogo, atapata supu supu tu, atapata chuzi chuzi la uongo uongo, kudanganya watoto tu. Kwa Mwenyezi Mungu kitu kikubwa sana hicho, akipewa jirani. Na hapo tena ibada zake mtu kwa hakika zinakuwa nzito, na hapo tena dua zake mtu atakapoziomba zinakuwa nzito za ajabu kabisa, kwa sababu anao muamalati mzuri na watu. Binafsi wale watu majirani zake wako nia moja na yeye, hawapendi, hawataki kusikia kwamba fulani amefikwa na madhara, kwa hivyo wanakuwa kwa pamoja. Na ukizipata nyoyo za Waislamu zikawa ziko pamoja na wewe, la takhafu wala tahzan, usiogope na usihuzunike, kila kitu kitanyoka, kitakaa sawa sawa. Lakini zitapokunjana nafsi za binadamu kwako, hata kama ni multimillionaire haitoweza pesa yako kukusaidia, hata kama una power ya utawala hautoweza kukusaidia, hata kama una ulinzi namna gani, maafa kwa hakika hayatozuilika, yatafika, kwa sababu nafsi za watu zimekasirika na zinaapiza, zinaomba vibaya. Tayib, kwa hivyo alfirsanu Neno hili firsan azmun ni mfupa, fihi ndani yake, qalilu min allahmi, mnakuwa na nyama japo kwa kidogo hivi. Firsan. Wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna, msidharau kabisa. La tahqiranna jaratun, asidharau jirani mwanamke, lijaratiha, kumfanyia wema jirani yake, walau firsi na shatin, ijapokuwa mfupa wa mbuzi angalau ampe. Hiyo ni hadithi ya nne. Tunasogea kwenye hadithi ya tano. Wa anhu, bado kutokana na sahaba yule yule Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, la yamna'u jarun, asizuie asikataze jirani. Sasa hata kwa wanaume nao vile vile, haya mambo ya kiume sasa nao vile vile, la yamna'u jarun, asizuie jirani, jarahu, kumzuilia jirani yake, an yaghariza, kuegemeza papenuni niweke kitu kadhaa kadhaa kwa muda, au asimkataze mtu jirani yake kufunga kamba, atakuanika nguo tu basi, atakutumia sehemu ya nyumba yake yeye na nyumba jirani yake pale, kamba inyooke, na pengine watafaidika wote wawili. Wallahi, baadhi ya mitaa hata hilo vile vile hataki jirani, usiku usiku ataikatilia mbali, kiamka asubuhi iwe kamba ishakatwa. Hata hilo pia halitaki vile vile. Au kafikwa na shughuli ya ghafla, ikiwa ya msiba au ya furaha ya harusi, nyumbani kwake jirani ni nyumba ndogo sana, maisha yanakwenda kitabutabu, makorokoro yamekuwa mengi, anaomba msaada kwa jirani yake, viti vyangu vile vitatu vije vikae kwako kwanza siku mbili tatu, kiasi nimalize hii hafla iliyonifika tu ghafla, siku ya kia siku ilalia imekuja ghafla. Huenda jirani mwingine asofahamu Uislamu akakataa kabisa, anamkatalia. Lakini wale wanaofahamu atamhimiza yeye mwanzo, basi vitu vyako vyote leta huku kwanza, ukumbi wako uwe mweupe hapa, ukumbi huu anaingia tu 100 200 huu, kama utausafisha huu anaingia tu 100 huu, nipe mie haya makabati yako yote kadha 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 kadha, lete kwangu mimi. Abu Huraira anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu kasema, la yamna'u jarun, asizuie jirani jarahu, kumzuia jirani yake, an yaghariza, kuegemeza, khashabatan, mfano wa maguzo, fi jidarihi, katika ukuta wake, madhali haleti madhara. Na nafasi hii alipopewa jirani mwingine kuegemeza, asije akapata nafasi kwamba afanye atakavyo kwenye ukuta wa watu. La, haina maana hiyo. Kama anaweka kidasturi kwa mpango mzuri, hachimbui ukuta wa watu, haleti madhara, hapo kwa hakika asikataze jirani. Anaweka kwa muda tu, anataka msaada mdogo tu, sio nafasi kwamba afanye atakavyo au gonge ukuta atakavyo, la, haikuambiwa hivyo. Thumma yakulu Abu Huraira, baada ya kusema hadithi hii ya Mtume, thumma yakulu Abu Huraira, kisha akawa anasema Abu Huraira baada ya kuwaona watu wanapingana pingana, hawataki, usiweke hapa, usiweke hapa, nitaondosha mbali mimi, nitatupilia mbali mimi. Abu Huraira alipokuja kuona kwamba watu wanafanya ukaidi na wasia wa Mtume huu, akasema mali arakum, mbona nnakuoneni nyinyi Waislamu, anha mu'ridhina, kutokana na wasia huu mwaupuuza. Mbona mkataana? Mbona hata kamba ya kuni vile vile isifungwe hapa? Kamba ya kuanikia nguo isifungwe baina ya jiti na jiti. Kafikwa na shughuli huyu, anafunga turubali ili watu watakaokaa hapa kushona sanda mathalan wasipate jua kwa muda ule ambapo anashona sanda, anafunga turubali tu mtaani. Hutaki na jambo hili la fardhi limemfika, na wewe utafikwa vile vile kesho kutwa. Basi Abu Huraira alipoona kwamba watu wanakataa kataa, akawaambia mali arakum, mbona nakuoneni nyinyi anha mu'ridhina, wasia huu mwaupuuza. Wallahi, Abu Huraira akala yamini akaapa, akasema wallahi la armiyanna biha, mimi ninaapa kwamba ntarembea maguzo hayo baina aktafikum, kati ya mabega yenu muyachukue migongoni. Basi kama hamtaki viambaza vyenu upenu wenu usaidie majirani, basi mimi ninaweza nikachukua maguzo haya nikaerembea juu ya migongo yenu, halafu nikamtamaki, mjoni kwa pamoja, mnipige mniue, kwa sababu kuna wasia wa Mtume na ustahi, nataka niutekeleze wasia huo.
Na nyinyi wapuuza. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi muwafikiwa na Bukhari na Muslim. Ruwiya, ikasimuliwa tena vile vile khushubahu badili ya khashabatan, imekuja katika hadithi nyingine khushubahu, yani la yamna'u jarun jarahu an yaghriza khushubahu, kuegemeza pale mbao zake au nguzo zake zimekuja kwa wingi badili ya khashabatan, uguzo mmoja. Hadithi nyingine imekuja kwa wingi bilidafati waljam'i, kwa kuegemeza na kufanya wingi wa hayo mabao au maguzo. Waruya khashabatan, na vile vile imekuja katika hadithi kama ilivyo hapa, kwa uguzo wenyewe ni mmoja tu, jiti lenyewe ni moja tu. Bitanwini, imekuja kwa tanwini ala ifradi, kuonyesha kwamba ni mmoja uguzo wenyewe. Wa qawluhu ma li arakum, na kauli yake Abu Huraira aliposema mbona nakuona nyinyi anha mu'ridina, wasia huu mwapuuza, yani an hadhihi sunna, yani mwapuuza kutokana na sunna hii. Mtume kishaika mwenendo, Waislamu waishi vipi? Halafu nyinyi mwapuuza, hamuishi kidugu, mnakataana, hata upenu usitumike kwa jirani yako, asiweke kitu hapa na ana dhiki, ana shida, saruji yake itaroa. Ndio unamuona mwenzako anajengo choo kimeshamjalia hichi, anapata tabu, baraza la mji linampitia, apata kumshtaki, anaambiwa atashtakiwa sasa, atakwenda mahakamani. Kapata mifuko yake miwili mitatu ya saruji, anataka kufanya choo chake, mvua imeshadenga juu, ataweka wapi? Hana pa kuweka. Anakuomba upenuni hapa ikae kwa muda mdogo tu, na sasa hivi itaondoka, ni siku mbili tatu tu. Usikatae Muislamu, mhifadhi, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na wewe vile vile, mpaka ukubali kumhifadhi mtu, kumsaidia mtu, na msaada wa Mwenyezi Mungu utaupata vile vile. Hujakubali kufanya hivyo, na Mwenyezi Mungu atakuacha mkono pala penye dhiki vile vile. Kalimatu la armiyanna, aliposema Abu Huraira, mali arakum, kwa nini nakuona nyinyi anha muridhina, wallahi la armiyanna, nitarembea. Basi maneno haya la armiyanna katika tafsiri yake inakuja vile vile la adribanna, nitapiga hasa baina aktafikum, kwenye mabega yenu nitapiga kwa nguvu, yani nitarembea, kwa maana nitaweka kwa nguvu zote kwenye mabega yenu, mkitaka msitake mchukue mambo haya, badili ya upenu wa ua, basi nitaweka kwenye mabega yenu. Na aktafikum yani bainakum, hapa kati ya aktafikum kwa maana kati yenu, ikiwa mabega, ikiwa mgongo, ikiwa kichwa, ikiwa nini, yani bainakum, kati yenu tu, si lazima iwe mabega. Afada alhadith, na hadithi hii imetufidisha faida kama tatu hivi. Ya kwanza, mada taawunul jirani, hadithi inaonyesha ukunjufu ulioje katika Uislamu, katika msaada baina jirani na jirani, wanaambiwa wasaidiane mpaka hivi, ukunjufu mkubwa mno. Mada taawun ni ukunjufu uliokwenda mbali mno wa msaada, kusaidiana. Na nani? Aljiranu, msaada wa jirani kwa jirani yake, watasamuhi, na kusameheana, fima bainahum, katika yale ambayo ni mazito pengine kati yao. Unamsamehe jirani yako, anakuomba nitakuweka hivi, nitakuweka hivi, nitakufanya hivi, na inabidi wakati mwingine atumie ukuta wako wa nyumba, inabidi wakati mwingine atumie paa lako, inabidi wakati mwingine atumie baraza yako. Unasameheana kwa sababu hali yake mbaya, ana dhiki, mnachukuliana. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Tayib, watanazuli, na vile vile kuteremsha an baadhi alhuquqi, kutokana na baadhi ya haki, bima yanfa'uhum wala yadhurruhum, lakini kwa mambo yatakayonufaisha bila kuwadhuru. Anaweza mtu akateremsha haki zake akaziweka kwa jirani yake, lakini asije kaona kapata fursa ya kwamba afanye atakavyo katika nyumba ya mtu, hata kuviweka visifofaa kuwekwa, la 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 la. Asije kamuomba jirani yake ya kwamba polisi nishapata habari wanakuja kunisachi kesho, na yeye mpikaji wa tende kapata fununu. Asije kamwomba jirani yake kwamba tumeambiwa na Mtume Mwenyezi Mungu tusikataane jirani, tafadhali jirani, nakuja kuweka vipusa vyangu huko, nchimbie shimo au mvunguni dari yako, wewe husachiwi, unajulikana mwendo wako. La, sio hii imekuja. Asije akaona kwamba Uislamu hapa Anataka kumshambulia kwamba Muislamu wewe, Muislamu gani wewe, mimi nitakamatwa sasa hivi, nitakwenda mahakamani sasa hivi, nisaidie, nifichie hichi. Hapana, sio namna kama hiyo. Ni vitu ambavyo mubah, vinavyojuzu katika sheria, vitu vya halali ndio amsaidie, sio mambo hayo. Yani bima yanfa'uhum, kwa mambo ambayo yatawanufaisha, wala yadhuruhu, wala hatomdhuru. Faida ya pili hadithi hii, laisa liljari, hakuna kwa jirani, an yamnaa, ruhusa ya kuzuia, jarahu, kumzuilia jirani yake, bishaiin yanfa'uhu, kwa lolote la kumnufaisha, wala yadhuruhu, na lile ambalo halimdhuru yeye huyo jirani mtu. Sawaun kana fil binai, ni sawa sawa jambo hilo kama itakuwa itumike nyumba yake, jengo lake litumike, au fi ghairihi, au pahala pengine, pengine gari yake, mgonjwa anaumwa taabani, mjamzito anataka kwenda hospitali kwenda kujifungua, akaombwa jirani na gari pale, jirani asikatae, asikatae kwa dhiki hiyo. Huenda na yeye siku moja jirani yule yule aliyomdharau akaja akamuokoa pakubwa, kama si duniani akhera vile vile. Asikatae, amsaidie mtu. Ikiwa ni jengo au kitu kingine, kama ni gari anayo, amsaidie. Au fi ghairihi, au pala pengine, min marafiqi alhayati, katika mambo ambayo yanakuwa ni kusaidiana, wepesi wa uhai. Min marafiqi alhayati ni katika mambo ambayo ni kupatikana upesi wa uhai, yani upesi wa maisha. Unamsaidia mtu kumpakilia mzigo wake, unamsaidia mtu hivi na hivi. Faida ya tatu, taawunul jirani, msaada wa majirani, madhharun, ni matokezo rasmi, min madhahiri al-ukhuwa, katika matokezo ya udugu. Unaonyesha waziwazi kwamba watu udugu kweli Waislamu wanao al-ukhuwatu al-islamia, udugu wenyewe tena wa Kiislamu, watakafulu almujtami'i, na mapenzi ya kupendana kati ya watu wanaoishi pamoja. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Faida ya tatu ya hadithi hii, taawunul jirani, msaada kwa jirani, madhharun, ni matokeo au ni matokezo yaliyo waziwazi, min madhahiri, katika madhahiri, yani kuonekana, ni vitu vya wazi kabisa vinavyoweza kuonekana. Al-ukhuwati al-islamia, udugu wa Kiislamu namna gani ulivyothibitishwa kwamba innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini wote ni ndugu, fa aslihu baina akhawaikum, basi patanisheni kati ya udugu wenu. Kwa hakika msaada, kumsaidia mtu jirani yake wazi wazi inaonyesha kuna udugu, sio maneno bali wa vitendo hasa. Watakaful almujtami', na mapenzi ya kupendana kati ya watu ambao wanaishi pamoja. Binadamu hawezi kuishi peke yake kwa hakika, abadan, lazima aishi na watu, na anapoishi na watu mtu ajue namna ya kuishi nao, namna kusema nao, namna ya kutendeana. Wasije wakawa watu wanamuugua mtu mtaani, wanamwapiza, naomba hana nia hame. Siku wanaosikia na hama walie wote, wasikitike wote kwamba wanaondokewa na mtu mzuri sana, mambo yatakuwaje? Na ni mwingine atakayekuja mfano wake hapa, atakuja kaa nani hapa pala hapa, fulani anaondoka, nani atakuja kukaa katika nyumba hii? Sijui itakuwaje na wenetu na hivi na hivi na hivi. Tayib, hadithi ya sita katika babu haqqul jari wal wasiyatu bihi. Wa anhu, bado tunapokea hadithi mfululizo kutoka kwa Abu Huraira yule yule radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Sasa maneno ya mtume yanakuja kwa sigha nyingine. Mwanzo tumetokana na maneno kwa kiapo, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu mara tatu. Halafu kuna wanawake wameelekea moja kwa moja, yani sa'al muslimati, kuhusu jirani huyo. Na mwanzo katika hadithi umeona mtume kasema kwamba hajaacha Jibrilu kunihusia mimi kuhusu jirani mpaka nikadhani kwamba atamrithisha jirani Jibrili. Lazima mfululizo wa wasia, kila akija Jibril anakuja na mfululizo wa wasia. Ndio kama unavyoona hadithi hizi, mara mtume amwambie wanawake, mara ale kiapo, mara aseme hivi. Na hapa sasa anasema man kana yu'minu billahi, kwa yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa imani ni ya kweli, wal yaumil akhir, na anaamini siku ya mwisho ipo, atafufuliwa na atalipwa mazuri yake aliyoyafanya na atalipwa kwa mabaya yake aliyoyafanya. Kama anaamini hivyo, fala yu'dhi jarahu, ajitahid katika maisha yake asimuudhi hata kidogo jirani yake, hata Kwa karo kuziba, asichukue muda mrefu ila ameizibua, ili jirani yake ampe nafasi. Asimuudhi hata kidogo jirani yake, hata kwa kumfungulia redio kwa sauti ya nguvu, asifanye hivyo. Ikiwa imani ya Mwenyezi Mungu anayo na anaamini siku ya malipo, basi fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Maneno haya fala yu'dhi jarahu, la nafia, hii lamu hapa ya kukanusha, la nafia ni lamu ya kukanusha, wa takdiru, makadirio yake hapa inakuwa fahuwa la yu'dhi, kwa hivyo yeye kwa awe hamuudhi. Kwa hivyo la yu'dhi jarahu, hamuudhi jirani yake. La nafia imekuja kwa namna ya kukanusha, sio ile la nahi ya kukataza. Hapa imekuja la nafia hii, makadirio yake inakuwa fahuwa la yu'dhi, mwenye kuamini Mwenyezi Mungu, mwenye kuamini akhira, dasturi kimaisha na kuwa ni mtu mwenye tabia ya kwamba hamuudhi jirani yake. Imani kama inakuwa ipo, hamuudhi, si kwa matusi, si kwa vitendo. Akaendelea Mtume kusema waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na vile vile kwa mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, na amkirimu mgeni wake. Amefikiwa na mgeni, ajitahidi kumkirimu hata kwa maji ya kunywa, hana kitu. Lakini pahala hapa wasije vile vile wakapapatia nafasi watu wabaya, matapeli, majambazi, wanyang'anyi, uwezi, mwenye hadaa, kwa kuona kwamba aha, Uislamu umesema hivi na yule ndamuona imani yake nzuri sana huyu, twende. Halafu kama ataonekana mgumu mgumu kidogo, anakumbushwa hadithi ya Mtume, e bwana we, Mtume kasema bwana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir bwana falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Mgeni nimekujia, kumbe amekujia ubaya, kumbe mwizi, kumbe muongo. Anapita akisema hana nguo ya kusalia, anaomba nguo ya kusalia, na akipewa anakwenda kuuza apate pombe, hakadha apate kulewa. Kwa hivyo hii siyo nafasi ya kwamba mtu ajiregeze ajipweteke moja kwa moja, si kwa kila mgeni tu. Baada ya kuchunguza mtu akadhania dhana yake imemili kwamba huyu mtu si matata, kwa hakika Uislamu ataka amtukuze sana mgeni wake, amkirimu kwa mwisho wa juhudi yake ya kumkirimu mgeni. Kuna hadithi imekuja, tutaikuta baadaye mbele pengine, mtu anayemkirimu mgeni anayemjua, Mtume anasema fakaannama akramani, kama kwamba amenitukuza mimi, kama amenikirimu mimi. Na anayemkirimu mgeni ambaye hamjui atokako, mgeni kabisa kabisa, si kwao kabisa, nchi hii kaharibikiwa, anasema akimkirimu mgeni kama huyo, fakaannama akramahu Allah, akrama Allah, kama kwamba kamkirimu Mwenyezi Mungu. Sasa akimkirimu yule ambaye anamjua kama kwamba kamkirimu Mtume, na akimkirimu ambaye hamjui kama kwamba kamfanyia wema ule Mwenyezi Mungu. Lakini ulimwengu unapokwenda huu tunauelewa sote, na yule anayeonekana mcha Mungu mcha Mungu sana ndo utaona watu wabaya wanaelekea kwake upesi upesi. Aamke mtu awe alert kabisa, awe makini kabisa na kwenda kwa mujibu wa ulimwengu ulivyo, na amchungue mtu kwa hakika. Akimwona matata matata, isije kuwa ile imani yake ikampeleka mpaka tena kuwa mpumbavu kiasi gani. Watu wanamuokota, wanamuonea tu. Na nafasi kama hiyo wasidhanie kwamba wataipata kuitumia watu wabaya. Na vile vile imewekwa katika Uislamu vile vile mtu kuwa na hakika nini anafanya. Tayib. Basi waman kana, Mtume akaendelea tena vile vile kwa mara ya tatu akasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na kwa yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyakul khairan, kama anataka kusema, kama ana mazungumzo na kwenda barazani kuzungumza, aseme kheri tupu. Na kama hana la kulisema, basi asiendelee na uongo, asiendelee na msengenyo, asizungumze asiyofaa, asitukane, au liyaskut, au anyamaze kimya, kwa sababu yamtosha binadamu kuingia makosani kwa makosa ya ulimi wake. Ulimi ndio kiongozi, ulimi ndio viungo vyote 360 vinamtizama yeye, ulimi ndio kiongozi. Anapoamka asubuhi mwanadamu, viungo vyote humwelekea mshika usukani ulimi.
Vikamwambia, ya lisanu ittaqillaha fina, ewe ulimi mche Mwenyezi Mungu kuhusu sisi kutuongoza. Ukipotoka wewe tutapotoka sote sisi. Anza tu wewe ulimi kufanya kheri na sisi sote tunafuata. Fa innama nahnu fika, kwa sababu sisi sote ni mateka kwako wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ukisimamisha amri za Mwenyezi Mungu na sisi vile vile tutasimamisha. Wa in iwajajta iwajajna, na sisi kama utakwenda upande wewe na sisi sote hatuna kiziwizi. Ulimi ndio mwenye mambo yote. Akiamka mtu mapema alfajiri akaenda kumtaja Mola wake, viungo vinafata kutwa moja nzima ile, kutwa nzima ile, viungo vinafata athari ya kule kumtaja Mwenyezi Mungu baada ya kuamka tu, athari ya kusoma Qur'ani. Basi ulimi kufanya kazi hiyo, basi na vile viungo vinafata kutwa nzima, mambo yanakuwa vile vile. Lakini kama baada ya kuamka tu ulimi umekuja na mambo mengine sofa, kusema watu bado kabla ya kuswali, matusi, kama ni majimbo makasi gani, basi na viungo vinafuata vile vile, mnakwenda kule kule. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na wasimuliaji Bukhari na Muslim. Na aliposema katika hadithi hii falyakul khairan, aseme kheri. Maneno haya kheri yenyewe ma yatarattabu alayhi naf'un, ni maneno ambayo yatasababisha manfaa, ndiyo kheri yenyewe. Kheri ni nini? Ma yatarattabu alayhi naf'un, maneno yoyote ambayo yataweza kusababisha kupatikana manfaa, hayo maneno yanakuwa ni bora sana. Hanacho cha kukisema mtu, bora anyamaze, bora kabisa anyamaze. Atakuja kushtuka mtu siku ya kiyama katika buku lake liloandika amali zake kwamba mna madhambi makubwa sana yaliyosababishwa na ulimi. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, taharimu idha'il jari, panazidi kuwekwa wazi uharamu wa maudhi kwa jirani, wa idhauhu, na kumuudhi yeye, munafin, kuna kanushwa likamali imani, kupatikana ukamilifu wa imani. Kila akiudhiwa jirani panakataliwa imani kuwa kamili, kama ipo ni ndogo sana, haikukamilika au hakuna kabisa. Faida ya pili, alhathu ala ikrami dhaifi, hapa pana himizo juu ya kumkirimu au kumtukuza mgeni. Faida ya tatu, atahadhiru, pana tahadhari inatolewa min alkhawdhi, kutokana na Muislamu kuzama fil kalami albatili, katika maneno ya batil, kama kusengenya, kusema watu matusi na uongo, kalghibati, kama kusengenya, wanamima, na kutia chokochoko baina ya mtu na mtu ili wagombane, wa ghairihima, na mengine siokuwa hayo. Kwa hakika hapa pana tahadhari mtu amekaitoa min alkhawdhi, katika mtu kuendelea kuzama katika mambo hayo. Vile vile faida ya tatu, atarghibu, hadithi imeweka pendekezo, inampendezesha Muislamu bisukuti, ya kwamba anyamaze kimya, inda adami faidati alkalami, wakati anapokosa faida ya maneno, bora anyamaze kimya. Si lazima kwamba yeye astawishe baraza kwamba fulani kasema kanipiku leo kalitoa kali, ngoja nitampita sasa hivi, japo kwa ya uongo, kumsema mtu, kumsingizia mtu uongo. Maana baraza nyingine hazistawi mpaka asemwe mtu vibaya sana, mpaka asingiziwe uongo vibaya sana, hapo ndo baraza inaonekana imestawi siku hiyo. Au pasemwe uongo kiasi watu wapate kucheka. Kwa hakika kama hana la kusema mtu kwa makosa ya ulimi, basi bora mtu anyamaze. Atarghibu bisukuti, pendezesho la mtume hapa kwa kunyamaza, inda adami faidati lkalami, wakati wa kukosekana faida ya maneno, waluzumi sukuti, na kulazimika mtu kunyamaza, indama la yanfau lkalamu, wakati anahisi kwamba maneno hapa hayafai, maneno hapa hayana maana, kwa hivyo bora anyamaze. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Insha Allahu taala tumekomea kwenye hadithi nambari 6. Tukija katika darsa ya Riyadhu Salihina tutaondokea kwenye hadithi nambari 7 ya mlango huu wa 39, babu haqul jari wal wasiyatu bihi, inafuatia hadithi nambari 7 insha Allahu taala. Salamu zenu ndugu yetu Said Suleiman Masudi kwa maarufu Gwiji, yuko Bombay, anaendelea na matibabu ya uti wa mgongo. Operation alhamdulillah imefanyika siku ya Jumatatu.
Nilipigiwa simu kwanza, itachukua muda wa masaa 3 kuanzia saa 8 labda mpaka saa 11 itakuwa tayari. Nikakaa nyumbani kusikiliza nitaletewa ujumbe gani. Hatimaye 11 imekwisha, 12 imekwisha, sikupata simu yoyote. Saa 1 usiku ndo nikapata habari kwamba sasa hivi ndo tunatoka theater, operation imechukua masaa 5. Ilikuwa kubwa mno mno mno. Hata daktari amesema kwamba operation huu ni mmoja katika operation kubwa iliyofanyika hapa. Lakini sisi tuombe kwa Mwenyezi Mungu zaidi ilete mafanikio operation hiyo. Daktari anasema na moyo mkubwa na hope kubwa kwamba mafanikio yapo, kwani baada ya operation kajaribu kumchocha chocha miguu na akaona hisia zimekwenda miguuni. Maana ilikuwa ni mambo ya bahati nasibu, aidha kupasi au kufeli. Na kamwambia ungechukua mwezi mmoja tu au miezi miwili tu kabla ya kufika kwenye matibabu, ungepooza miguu yote miwili. Hayo ndo maafa yaliyomfika mwenzetu ghafla, hakuyalalia hakuyamkia. Akiona ni nyonga tu ya kawaida na muuma, nyonga tu nyonga tu nyonga tu. Kila dawa anaoelekezwa anafanya maskini. Chanja kidogo, tia tunguja tayari. Nenda kwa sarungi ukakandwe tayari. Aje mtu akukanyage tayari. Kafanya namna kwa namna, hatimaye kumbe alikuwa akijiumiza zaidi. Akatenguka migongoni. Matokeo yake ni kwamba hawezi kukaa, hawezi kulala, hawezi kwenda, hawezi kufanya chochote. Tukamuomba Mungu, tukagaragara, tukachuna nyuso kuomba kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Hatimaye tukapata Waislamu wenye machozi karibu, akenda kufanya matibabu. Kwa hivyo hivi sasa yumo katika matibabu anaendelea, na atalala kifudifudi moja kwa moja kwa muda wa wiki 2 au zaidi, kifudifudi tu, na atabaki katika matibabu kwa mwezi mzima. Daktari kama mbia hana ruksa, hata kama atatoka hospitali hatoweza kuja Unguja kwanza mpaka mwezi mzima, mpaka mhakikishe kwamba ataweza kupanda ndege na atakaa vizuri. Kwa hivyo katika baadhi ya dua atakazoomba hapa, wallahi tutafanya hususia kwa ajili ya ndugu yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma ansur al-islam wa a'izz al-muslimin. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqqi wad-din. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف سعيد، اللهم اشف سعيد، اللهم اشف سعيد. بسم الله نرقيه من كل ما يؤذيه الله يشفيه. بسم الله نرقيه من كل ما يؤذيه الله يشفيه. بسم الله نرقيه من كل ما يؤذيه الله يشفيه. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين بقوتك وعزتك يا جبار. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسر مؤسسة الينبوع للإنتاج الإعلامي والتوزيع.